Bana, ni kutoe tu wasiwasi kwamba leo tunatekeleza kile ambacho tulikuahidi kupitia Hot Chamber kwamba tutakusogezea au tutapambania wewe kukifahamu kama kweli kipo iko chuo ambacho Paula alitujuza kwamba alikuwa akisoma wakati yuko zake huko Uturuki. Wakati tunapambania kukujuza, tunashukuru sana kwa niaba ya ndugu yetu kipenzi, pia moja kati ya vyawa wakubwa kutokea Bongo Tanzania, kutusogezea hii hapa, na sisi tukasema basi kumbe nini, inabidi tuwajuze pia wana Hot Chamber kwamba kile ambacho Paula alitujuza kinapatikana mitaa gani, kiko wapi, kwa sababu kulikuwa na ubishani mwingi, lakini pia watu wengi mlikuwa mnatamani kuona angalau kwa picha iko chuo ambacho Paula amewahi kutujuza kwamba alikuwa akisoma wakati yuko zake huko Uturuki. Unajua Paula ni moja kati ya bebezi ambao wamekuwa hawaaminiki kabisa, especially linapokuja suala zima la kusoma. Lakini pia mara ya mwisho alituahidi kwamba bado anaendelea kusoma online licha ya kwamba yuko Bongo Tanzania. Alisema akiamka asubuhi mpaka saa nne hivi anakuwa anakula kitabu, anapiga zake kitabu online, anafanya mitihani na maisha yanakuwa yanaendelea, yani yanaenda poa. Moja kati ya sababu kubwa pia nyingine ambayo nilikuja kugundua, watu wengi hawaamini kama Paula bwana kitabu kinapanda ama anasoma kutokana na maisha ambayo yeye mwenyewe tu binafsi bwana anakuwa anayaishi. And that's why pia Hot Chamber tukakuahidi tutakuja kusogezea hiki chuo ambacho Paula alitujuza kwamba amekuwa akikisomea wakati wote ambapo alikuwa amekwenda zake Uturuki. Watu alisema kipo, kuna watu walisema si chuo, maybe ni kama kajinyumba kageto, si unaelewa zile. Unajua bwana, kuna vyuo fulani hivi unakutana navyo mtaani huko, afu unakuta kina bango chuo cha, mpaka unajiuliza hiki chuo kweli ama chuo cha, kwa sababu chuo bwana, hebu kiheshimiwe bwana. Kuna jamaa wangu bwana aliambiwa chuo fulani hivi cha fedha hapa Bongo Tanzania kwamba sio chuo kikuu, ile ni taasisi ya fedha. Da, mwanangu alikuwa amechoka sana bana, na akajiuliza na maana mimi sija graduate university kweli? Da. Sasa hapo nitakuja kulielezea uzuri siku nyingine. Basi bwana, hivi ndivyo mambo zinavyokwenda. Nikujuze tu kwamba bwana Paula amewahi kutujuza kwamba chuo ambacho alikuwa anapiga kitabu kutokea Uturuki kinaitwa Fenerbahce. Ili jina sasa. Da, hivi ndivyo bwana. Kifupi chake nafikiri kina FB kama BU hivi, kitu kama hicho hapo bwana. Watu wengi walikuwa wanatamani kufahamu kama hii chuo kweli iko Bongo Tanzania. Jana mida fulani hivi, kama ujuavyo kwamba mtaalamu wa majengo kipenzi cha Watanzania pia Mwijaku wako zao Uturuki wakifanya vitu vyao, na wamekuwa wakifanya poa pia kwa sababu wamekuwa wakitoa baadhi ya ushamba kwa watu. Kuna vitu watu tumekuwa tuvijui bana, lakini kupitia mtaalamu wa majengo Baba Levo pia tumekuwa tukiviona vingi sana. Sasa wakati Hot Chamber tunaendelea kudaiwa hii chuo ambayo tuliahidi kuwasogezeeni kama inapatikana kweli, basi bwana mtaalamu wa majengo sikaturahisishia. Jana bwana, mida fulani hivi kwenye harakati na kwenye pitapita za Baba Levo akiwa zake kwenye taxi, alipata nafasi ya kugumiana na hiki chuo ambacho Paula alikuwa akikisomea huko Uturuki kinaitwa Fenerbahce kama nilivyokujuza. Na akapata nafasi pia kututumia hii video, na sisi kama Hot Chamber tukasema hiki si ndo kile ambacho tuliwaahidini wa Bongo, na tulisema kwa namna yoyote sitawasogezeeni. Basi bwana, ni watoeni wasiwasi tu kwamba hii chuo ipo bwana, ukienda zako Uturuki utakutana nayo. Halafu sio kijichuo, ni bonge moja la chuo. Yaani mtoto wetu bwana alikuwa amekwenda kusoma huko. Yaani unajua tukisema kusoma kusoma kweli, kwa sababu ni bonge moja la chuo, chuo moja kikubwa sana. Sema nimependa kauli ya mtaalamu wa majengo, anasema da, ila kuna majibaba yanasoma humu, majitu yana pesa. Mimi sijui alikuwa anamaanisha nini mtaalamu wa majengo. Anamaanisha kwamba Paula ni kwamba sasa je bana, hivi ndivyo tulivyokujuza kwamba hii chuo ipo na inaitwa Fenerbahce, iko zake Uturuki, watu wanapiga zake kitabu fresh kiroho safi. Na Paula mpaka sasa hivi alitujuza kwamba anaendelea kusoma online kwa chuo hiki. Kweli online kunasomeka kwa sababu kinaonekana kina miundombinu ya kila aina, ghorofa moja la kwenda. Yaani ukiliona unajiuliza hii jengo ya nini?
Bana, mambo ya nje huko kwa wenzetu Ulaya Ulaya, mabarafuni huko bana, hivyo ndivyo mambo zinavyokwenda. Lakini pia nimekuja kugundua wazo la kufanya biashara ya nguo kwa Paula lilipatikana Uturuki, kwa sababu 2K ndio moja kati ya sehemu ambazo nguo zinauzwa bei rahisi kinyama. Yani sijui unanielewa. Pia ukiachana na China, lakini tuna Uturuki pia ambayo mabelo na nini zinapatikana kwa bei ndogo sana. So pongezi mingi pia kwa Bile Voba, mtaalamu wa majengo, kwa kutusogezea huu mchongo. Umepata nafasi ya kutambua kwamba chuo ipo kwa kuitazama Hot Chamber. Congratulations kwako wewe ambaye tulianza pamoja tangu Januari mpaka Disemba hii hapa na bado umekuwa na Hot Chamber. Mimi nikujuze tu kwamba wewe ni mtu wa nguvu sana kwetu sisi na wewe ni mwanafamilia pia. La kwetu la kwako bwana.